Oe, nyota ni taa na taa zimewaka. Hakuna kuwasha indicator. Anyways, haina gavanga. Mimi naitwa Captain Nyota, of course. Hii hapa ni Captain Nyota TV. Behind the camera King Gates, tuko na Mux na tuko na Heartbeat Photography. Lakini pia hapa hivi niko na CEO wa Chafu Pose. Wago umesikia sana hii sound ikitrend. Wa anainama.
Anainama na kusalia katika hali hiyo kwa dakika 2. Usilojua ni kuwa anasinzia na anaweza kusalia katika hali hiyo kwa zaidi ya saa 3. Ilianza na video hizi zilizochukuliwa.
Anabakia sehemu hiyo sijui kwa masaa mangapi. Unajua ile trend. Leo tunatembelea majamaa ambao wanaishi sehemu inaitwa maeneo hapa Bamburi. Ni washikaji ambao watu wanasema wanaitwa mateja, lakini wenyewe watakwenda kuclarify kuhusiana na hiyo. Je, wao wana title gani ambao tunaweza kuwaitia wao wenyewe? Lakini hao washikaji ni wengi sana pale ndani, sana sana waga wanatumia aisee mihadarati, vitu kama hivyo, sijui wana jina gani la kutumia hilo neno, lakini ndo wale bana. Leo tunaenda kupitia show kubwa ya Bunga na Kitara. Of course niko na mwamba ambaye naandamana naye mpaka sehemu ile kidogo atupigishe matua. Huu ni mkubwa wao pia. Inakuwaje?
Ya, safi sana kapteni.
Uko fresh?
Niko fresh kama kawaida.
Kama umepoa hivi.
Ah, sijapoa lakini naona niko fresh tu yani.
Au sio?
Inajibu.
Chafu Pose CEO.
Yeah, Chafu Pose for life.
Alright, tunaenda pale ndani lakini tukienda tunapiga mastori kidogo tufahamu naye ni kwa nini yeye ndo chamani, sijui yeye ndo mkubwa wao na ilikujaje hii. Mpige picha yangu King Gates, twenzetu mwanangu, au sio bwana? Sasa wewe ni mkubwa wao.
Yeah, mimi
Ilikujaje mpaka yani ukawa wewe like sijui unawasimamia mateja ni vipi?
ni mkubwa wa kile chama cha Chafu Pose.
Aha.
Ambao Chafu Pose ni branding.
Aha.
Sasa katika branding, yani mimi nilikuwa nataka kutoa vijana katika hizi chafu sasa tuweke kwenye pozi. Sasa katika ile kuweka kwenye pozi tukaonyesha kwamba kijana kuna a lot of talents na kuna vitu mnaweza fanya.
Aha.
Unajua vijana from the ghetto street, yani waga wana idea, wako kwenye giza sana. So unaona? Yani wako brainwash. Vijana wengi yani wanajua wazi, yani wakikua maybe kazi tu ni hakuna kazi nini, ambao kazi ziko nyingi.
Aha.
So unaona kama Captain Nyota ni presenter na kijana kama sisi na perform fresh.
Yeah.
Sasa nakuja kwangu mimi kama Chafu Pose ni msanii na bado na print na bado ni sasa mimi yangu kwa pamoja.
Sure. Nataka kuvuka kule eh?
Yangu kwa pamoja vijana sana. Sasa ile kwa pamoja walinikubali kama kijana mwenzao na natoka bichi lao, wakaamua kweli bana, huyu mwenzetu mbona ameweza na hakuna vitu anafanya bila kuishi ama bila kuiba, bila nini anaishi. Sasa tunafanyaje ili kila mtu aweze kuishi?
Sure. Sasa nataka kufahamu wale ni mateja ama wale ni akina nani?
Mteja ni mtu ambaye ni mtu anatumia mihadarati kama watu wengine.
Mhm.
Unaona kuna mlevi, sasa ndio pale tunapata mteja.
Mm.
Sasa uje katika mteja, si watu wanachukulia mteja ni mwizi. Unaona? Lakini si ati wateja wote ni waizi. Hata kuna watu ambao watumii dawa za kulevya na waizi.
Eh.
Unaona? Sasa wateja wako, na mteja ni inamaanisha ni customer.
Aha. Aha.
Yaani kwa hao watu ambao wanaita wateja ina maana hao ndo wanawauziaga. Sasa hao ni makastoma wao. Yaani mtu ambaye anakuja daily kwa kazi yako.
Sure.
Unapata? Sasa inakuwa hivyo ndo anapata ile ni mteja wangu.
Eh. Eh.
Ndio.
So wale majamaa wanatumia sana mihadarati, nataka kufahamu is it true ni wote ambao wanatumia hizo vitu ama inakuwaje?
Watu wanaomba wanatumia mihadarati, yani pande hizi zetu za huku. Si wote. Huku sasa huku pande hizi si watu wote ambao wanatumia mihadarati. Kuna wengine hata ni manyumbani kwao huku wanaishi, yani manyumba zao ndo ziko huku. Sasa inabidi ambao majumba yao yako huku ndo wanaishi, yani lifestyle pia ambao ndio kama hiyo ngumu. Ukija mtu anaona watu wote ni mateja analetwa mbio nini anafukuzwa fukuzwa. Lakini kuna watu kama sisi yani tuko tuku ni majumbani kwetu, yani ile kutoka kwa block ndo shida. Lakini tunatafuta ile kutoka kwa block, lakini si ati kila mtu anavuta. No, sasa kuna mtu kama mimi sivuti, lakini siwezi nikamtenga mteja nikasema ati mteja nitamtupa ama mteja nitamweka kando. No, no. Inabidi nimchukue sababu ile ni mgonjwa, nijue how nitamsaidia na vile naweza ishi naye mtu kama huyo. Yani ni vitu vingine na
Ndio tupeleka mabonyo hivi hivi. Sure. Sasa tunaenda mpaka ndani kule kutana nao majamaa kidogo pia waweze kushare experience yao na vile ambavyo wanaishi kila siku huku maisha yao inakuwaje, au sio bwana? Sasa wewe interest yako kwanza ilitokana na nini?
mimi interest yangu bana ilitokana na kitaa changu hiki. Mimi nilitaka kusafisha kitaa changu na niweke watu wa yani wazuri wajielewe, wawe kama mimi. Yani niweke vijana yani watoke katika ule uchafu wanaofanya, waje wakuwe yani na lifestyle nyingine tofauti kabisa. Unajua vijana wengi ambao wananukia huku, nimekwambia mara ya kwanza, yani Hawajapata mtu kama tuseme advisor akawa advise, yani anakosa advisor, anakosa yule mtu wa kuwatoa kwa giza.
Sure.
Lakini huku street ukija ni kuna talent mob sana, ambapo ningeomba yani kama watu kibao wakawa wanashughulika kuhusu hizo talent ambazo ziko huku street huku.
Sure. Sure.
Kwa maana huku utapata wasanii, utapata kuna watu wanajua kuchora. Yani tuseme art ime basic sana katika ghetto. Na watu wanadharau sana watu kama, lakini watu kama mimi naweza kuambia kuna wasanii wakubwa ambao wananitafuta, natafuta mteja ambaye ni mtu alikuwa ni wa kiteja kitambo, anamwandikia mziki. Yani wako wasanii wengi wanakuja kwa watu hao ambao akili zao ni zili tuseme walizicrack, lakini wana uwezo mkubwa na kuandika mziki. Mfano kina TG Benz kwenda Tanzania. Yule ni mtu ambaye amejivunia na akajiweka wazi kwamba alikuwa mteja na sasa yeye ni ex mjanki.
Kweli. Sure.
Lakini katika shughuli kama hizo bado kuwa na kazi yake anaimove.
Sure.
Unaona?
Haina gavanga. Twende tutembelee washikaji hivi kidogo pia tupate kauli za kwao, sio? Tunagotea gotea unyama kama huu alafu apige picha yangu ameimarika. Ah, unyama jamaa. Kama kaa hizi tano tano mko gudi, sio? Ah, leo kwa ndani. Mwamba vipi? Nisalimie mwanangu, uko fresh? Kichango unaitwaje basi?
Nashon Nashon.
Unaitwa? Mbona kama unaondoka na sisi ndo tumefika?
Kidogo na chekesho fulani alafu nakuja. Si bado ndo mmedunga, tuko pamoja.
Au sio bana? Haina vanga mzee. Oh, twenzetu mwanangu. Oh. Fresh. Mambo gudi jamaa. Unyama mwingi. Yeah, inakuaje? Kwani unaitwaje?
Mimi naitwa Justin Timba.
Au sio? Wewe msanii nini?
Msanii,
Hebu tupigie kidogo ka freestyle basi.
au sio? Au sio? Mimi nabonga, nitazidi bonga, sitachoka, sitakoma, tazidi kukwambia wachukie, nitazidi kusema maana sitachoka, nitazidi kusema maana sitachoka, tanyamaza mpaka lini na siku zinakwenda. Kubaba zao tu vibaka na wanoka, sio taka situfanye mambo ng'are, wanatuendea spidi, wanataka watu bwage.
Oh, unyama sio bana. Sasa mimi nataka kufahamu hii nini?
This is a heroin.
Heroin.
Yeah.
Ulianza kuitumia lini?
Metumia sahii na kama 24 years, yeah.
24 years. 24 years unaitumia. So mbali na hii pengine umekuwa ukitumia nini hiyo huo muda wote?
Muda wote walikuwa nikitumia tu marijuana, bangi yani. Bangi ya Kisumu kawaida. Ndio polepole nikaanza na fegi mpaka mwisho niko juu sasa natumia heroin sasa hivi.
Nitajie hizo dawa zote umekuwa ukitumia, zote nitajie.
Nimetumia bangi, nimetumia sigara, nimetumia shasha, nimetumia bugizi, sasa hii navuta unga.
Kuna kipindi imefikia pengine ikakuletea madhara fulani.
Kwa kweli kabisa unga madhara ambayo umeniletea sio madhara ya ugonjwa, isipokuwa ugonjwa ni ile ya rosto. Kama na rosto basi kama sijavuta hapo hata kuelewana tuelewani. Lakini kidogo nikipiga hata kama mpafu mbili hatuweza ongea tukaelewana.
Ishafikia time pengine ukatamani kutaka kuacha hizi vitu zote pengine.
Kabisa ishafikia tena muda huo ndio naupata mwingi, kwa sababu saa nyingine kizaazaa kinafikia pale wakati una rosto na hauna pesa na unataka kupona, ndio kidogo inakuwa kizaazaa hapo. Lakini ikiwa ati ni kutaka kuacha, basi kila siku naanza kuacha, kwa sababu kuna majukumu nyuma yangu ambayo ni mengi na nategemea mimi, na bila mimi haiwezi kufanyika. Isipokuwa sasa kila nikitaka kuacha hivi ikifika asubuhi nayo mpaka ushtue kidogo ndio akili ifanye kazi ndio iweze kubanga hii.
Bangaiza.
Sasa ukitelea akili ya kuacha leo, ikifika kesho asubuhi na rosto inabidi uvute. Haya, washinda tena atia akili ya kuacha, ikifika kesho tena una rosto inabidi uvute. Basi ndio tunaendelea hivyo. Lakini kama iko kama vile waweza kuchukuliwa ukapelekwa mahali na ukakaa ukasahau hiyo mambo ya unga, na ukitoka pale ukapawa kitu ambacho waweza kushikililia usahau kabisa, basi ingelikuwa vizuri. Lakini kwa sasa inakuwa ngumu kuacha unga kwa sababu tuko maskani na tuko nyumbani, na inabidi nyumbani kuna uzo unga, inabidi tunavuta. Kwa sababu ni kitu ambacho ndio tunakiona, tukifanya hivi mambo yetu tunakiona, na kitu tumekivuta, tumekizoea, imetutia paka hamu ya kwamba ukikosa kuvuta inakuwa sasa ni matatizo. Lakini ukivuta kidogo zile akili zinakuwa fresh kabisa.
Wewe unalalaga wapi pengine kila siku?
Kwa kweli kabisa mimi nalala maskani na saa nyingine nalala nyumbani, lakini sana hulala maskani kwa sababu hutumikia vitu vyangu mpaka ikifika usiku inabidi sasa huwezi enda home, sababu home ni geti kali, na ukifika home sasa ni ngumu kuingia. Inabidi tu baada ya kwenda sumbua watu, acha nilale maskani kwa asubuhi naendelea na shughuli zangu za kawaida, mishemishe ili nipate kupona.
Unakula mara ngapi kwa siku?
Kutumia vitu vyangu, chakula cha kawaida sana sana, hasa Huwa asubuhi inanipita, huwa ni mchana ile na jioni.
Kula chakula cha kawaida.
Lakini asubuhi sana sana sio sana kukula, mchana na jioni ndio sana sana nakula.
Na sana sana unatumia chakula gani pengine?
Sana sana chakula ambacho mimi natumikia sana sana chai, mahamri, kitu kama mchele hivi, hata sima sio sana. Chai, mahamri, mchele, kitu kama hiyo hivyo. Ndio chakula ambacho twakiona kwa ukaribu, yani ni rahisi yani. Maana hata ukiwa na 30 tunanywa chai na mahamri, ukiwa na 40 tena unanywa chai na mahamri. Sasa ni kitu ambacho tukiona kwa ukaribu na ni rahisi. Na pia kisumbui pia kuhusu fedha, maana kile ambacho utakuwa nacho ndio unakula.
Haina gavanga, tutapitia. Wacha kidogo pia tupige mastori na wase wengine hapa kwa sababu tuko wengi sana, sio bana? Eros pia ukitaja jina lako mwanangu sio noma.
Mimi naitwa Rama Manyele, natokea sehemu za Mtopanga hapo kwa sana, lakini changamoto ni nyingi katika maisha haya yetu, ndio kweli wa mambo.
Unatokea wapi? Au sio?
Kwa hiyo tungependelea kama kuna msaada wote unaweza saidika, basi hizi changamoto tulionazo kama alivyosema huyu mwenzangu, changamoto ni nyingi, na kwa sana hapa mahali mazingira haya tuliopo ni ngumu sana kuepukana na mambo. Lakini kama kuna uwezekano tunaweza pata mahali vile tukatulia kiasi cha muda tukaachana na mambo na tukapata shughuli za kufanya, basi tuna uwezekano sote sisi wa kuepukana na mambo. Juu utakuwa na muda wako na shughuli zako na mambo yako mwenyewe unafuatilia, unaangalia maisha yako. Sasa inakuwa ngumu kuangalia future kutokana na tayari ile janga tulionalo ni janga kubwa au ni utumwa au. Si ati starehe rafiki yangu, tufurahii, huu ni utumwa na tupendelee, lakini tuko ndani, tushajipata tuko ndani, inabidi tuende nao vile vile lijarife. Maana ni kama jarife ni jahazi hili. Likiumba na mawimbi na sisi ndo kama vile changamoto, pesa hakuna, tufanya mambo ya ajabu ajabu kwa sababu nini? Hatuna kitu na tunataka tutumie hii kitu. Unaelewa ndugu yangu? Kwa hivyo tunaomba kama kuna njia yoyote ile ama tunaweza saidika kwa njia nyingine vile, basi ndugu zetu muweze kutupokelea kwa mikono miwili na mtuoneshe njia.
Na noma ile.
Poa brother.
Fresh. Tupo ndani hivi.
Sina mengi ya kusema, lakini mwaweza pia tembelea ndugu zangu huko mkapata mengine zaidi kidogo kidogo. Poa my brother.
Haina vanga. Hii zapatana. Tena mwanangu. Peace. Sasa mimi nataka kufahamu kuna mtu ambaye the most learned person kwenye hii rende.
Mtu ambaye amesoma sana.
Lakini baadaye akajikuta yuko sehemu hii.
Yuko mtu hapa ambaye amesoma sana baadaye akajikuta mtu tembe tembe, baadaye akajikuta nini?
Au sio? Patia mtu tu ambaye unahisi kwamba anaweza kuongea kidogo. Wow, mambo fresh jamaa. Unyama. Ah, umamba namfahamu sana mwanangu. Uko fiti?
Shwari.
Barida.
Barafu.
Hebu ujamaa CP for life ule, Chafupozi for life, mwamuelewaje yule jamaa?
CP yuko juu ile mbaya.
Amebadilisha maisha yenu kivipi?
Ambadilisha yani kutolelesha yani kama kwamba ni mavazi nini au sio? Yani uko shwari.
Wewe unaitwaje?
Mimi naitwa Salim.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani hapo Naivas.
Hapa ulijikutaje sehemu hii pengine?
Kwa sababu mimi naishi hapa tu hivi. Sasa naona strolling nije ninywe supu nini nirejee home.
Oh. Lakini sio kwamba una base sana hapa hivi.
Hata
Sure. Haina vanga.
lakini CP yuko juu.
CP uko juu. Sawa mzee. Tupo area wana.
Nakwambia jamaa, tumepatana naye katika harakati zetu, tunamuuliza vipi, unajuaje kuhusu hii brand hii?
Sasa ndio tuelekeze kama tuenda hivi ama hivi kwa sababu watu kibao sana.
Watu ni kibao, twende hivi.
Twende hivi sio?
Ama tunaweza ita yote hapa. Usmind. Tunatembea wako wanaitwa ambao wanaweza kupita pita anga hizi. Anga zetu zote hizi. Huku bana, kama unavyosikia bana, huku ndo Chafupozi imetoka bana. Hii mitaa yetu bana, watu ni wengi huko na talent na naomba support zenu. Yaani unajua mnaacha vijana wanapotea kwenye madawa sababu yani talent mnaziona na mnaziacha zinapotea tu. Lakini the more mnapoweka watu kwenye hali nzuri, mtafanya talent zinaweza kutoka.
Sure.
Kama mimi mtu anaweza dharau anapokuwa labda hajajua maana ya Chafupozi. Lakini unapojua maana ya Chafupozi vizuri, yani unakuwa na heshimu. Kwa maana Chafupozi ina prevent security. Na ingekuwa kuna security, aminia mpaka sasa ungeona hizi kamera zijaingia street.
Shit. Street.
Lakini tunaona vitu vyote vinaingia street na tuna shoot kila kitu barida.
Hivi
Sasa jua street letu hii.
hivi maswala ya afya, unajua sehemu kama hii ni ambayo kidogo unaangalia kuna uchafu chafu hivi, yani Kwa afya ya mtu wa kawaida mwanangu, hii inaweza kumwathiri. Kivao hawa vipi wanasurvive vipi?
Hawa wenyewe jinsi unavyoona tayari unaona afya zao ziko vizuri. Yani afya zao ni ziko down sana. Afya zao ni ziko down vibaya. Na sababu ya mazingira tu kama unavyoona mazingira yalivyo. Mazingira yako yani yako poa na afya inabidi haizi kuwa fresh. Yeah.
So wameadapt inakuwaje? Huwa inawaletea matatizo pengine.
Kwa adapt tena wameadapt na matatizo inawaletea sana. Sababu unapoona kama hivi, yani wengi wana matatizo ya kiafya. Huwezi kosa mtu na TB, ukasikia mtu mwa kifua ama kwenye yani shida shida tu za kimwili mwili hauwezi kosa. Kulingana yani huku mandhari si mazuri.
Sasa huku mbona wameisha huku, wameenda wapi mwanangu?
Yani maisha kulingana na times unavyoona kama weather inavyo nini hapo, watu wanaogopa sana mvua.
Basi tuingilie street lile. Oh. Tuingilie street pale sio?
Sawa sawa.
Wanaambiaje mwanangu? Waitwaje?
Kwa majina naitwa Ramadhan, lakini jina la mtaani naitwa Ruto.
Ruto.
Wananitambua kama Ruto.
Kwa nini?
Kwa sababu ule uongozi nilioonyesha maeneo hapa nawapeleka freshi. Na mimi ni mvutaji, mimi ni addicted.
Gets pita mbele.
Mimi ni addicted. Mimi ni addicted.
Wewe ni addicted. Umeanza kutumia dawa lini?
Nimeanza kutumia dawa, sina muda mrefu wa kutumia dawa, lakini mpaka sasa mimi ni addicted wa madawa kulevya.
Unatumia dawa gani na gani?
Natumia unga, heroin, pure peke yake. Hiyo ndo natumia hiyo.
Peke yake.
Ni kama sasa hii nimevuta najihisi kama niko dunia nyingine. Nisipovuta naona kambe dunia inaenda, yani inanichanganya. Lakini nashukuru Mungu kwa yote. Si unajua katika maisha lazima u step down kidogo, na ukijitambua kama wewe ni binadamu ndo pale unarudi sawa. Lakini mpaka sasa mimi ni addicted wa madawa kulevya. Na si mkubwa sana. Mimi na miaka 25 mpaka sasa.
Sure.
Na na imani pia katika huu muda mfupi umenipata, na na imani nitautoka kumuomba Mungu. Na huyu pia ni rafiki yangu. Tumejiunga kwa Chafu Pose for Life. Tumejiunga na hicho kikundi. Na mpaka sasa tunaenda na mwendo wa kasi, mpela mpela.
Pela mpela, sio?
Watu wanaposema mpela mpela, yani mwendo wa kasi, kasi kubwa na nguvu mpya.
Lakini nikuulize, watu wanasemaga kule nje kwamba nyinyi hapa bana, nyinyi wahuni, nyinyi mnabia watu, nini vitu kama hivyo. Hebu waeleweshe watu waelewe nyinyi na kina nani.
Kweli ni kweli, ukiwa wewe ni kweli kama wewe ni mvutaji, lazima hakuna raia wa nje ambaye atakuamini kwa sababu yale matendo unayofanya.
Sasa hii nini?
Hii ni roster.
Sio.
Ni roster kidogo pia hii inasisumua akili. Kama umetoka kuamka unaweza vuta roster na ukasikia kama umevuta dawa kiasi.
Familia yako iko wapi?
Familia yangu haiko mbali na hapa, lakini tumetengana kidogo kwa sababu haya madawa. Yaani haya madawa inafika time mpaka familia yako unaiona nothing, si chochote kwa sababu haya madawa. Yaani pia inafika wakati pia kwenda nyumbani uona madawa yataisha, inabidi unalala hapa hapa. Utaka kwenda nyumbani unalala hapa hapa. Ukienda nyumbani unaona unapitwa na mingi. Lakini nashukuru Mungu kwa yote haya. Nakwambia nashukuru kwa yote haya.
Ushawahi kutamani kuacha pengine hizi vitu nini mihadarati tutumie?
Nishatamani sana kuacha, lakini huwezi acha hivi hivi, yani hadi taru uamke useme sivuti. Hiyo unatudanganya sana. Hiyo ni paka ina take time kidogo. Ina take time kidogo.
Sure. Haina no, wacha nigotee wazito hapa, inakuwaje jamaa? Tano tano hizo, mambo fresh sio? Zito hapa. Ukoje bro? Unaitwaje?
Mimi naitwa Hamisi Juma.
Unaumwa?
Nilikuwa sisikii fresh kidogo, yani mambo ilikuwa kidogo natatizika na ugonjwa.
Una nini?
Nilikuwa kidogo na malaria ya kutapika na kuharisha kidogo.
Umpata dawa nini, matibabu?
Nilienda matibabu kule Mlaleo Mewa kule kwa hospitali ya mateja. Nikapata huduma kidogo ya matibabu na kidogo sasa naendelea vizuri.
Na wewe pia unatumia mihadarati gani pengine?
Mimi natumia hii inaitwa White Crest kokeni. Hiyo White Crest ndio tunatumia, tunachanganya na rosta na bangi na tunavuta na kidogo tunasikia tunapata nguvu.
Na hizo dawa zote unazitoa wapi pengine?
Dawa
Hizo madawa unazitoa wapi?
hizo madawa tunapata tu hapa, tunaletewa hapa maeneo tu. Hapa maeneo ndo tunaletewa na tunauziwa na tunanunua. Tunanunua na tunavuta.
Unafanya kazi?
Nafanya kazi ya umanamba, kujaza magari barabarani na kupata riski yani.
So hela ile ambayo unaipata pale rodi ndio ambayo unanunua nayo dawa.
Ile pesa tunapata pale barabarani ndio tunanunua nao dawa kwa kuvuta.
Kuna siku unakosa kabisa hela alafu unakuwa hauna dawa.
Mara nyingine tunakosa hela yani na tunakaba hivyo hivyo yani tunakosa kuvuta, tunatulia hivyo hivyo tu.
So huwa inakuathiri vipi pengine unapokosa kutumia dawa?
Inakuathiri kuwa unasikia mwili hauwezi fanya kazi, unasikia mwili hauwezi fanya kazi na mwili pia unasikia umechoka yani mpaka upate hiyo dawa. Ukipata hiyo dawa kidogo ndo unasikia mwili umerudi vizuri.
Sure. Haina vanga. Mwamba inakuaje? Mwamba ka tulia, uko poa?
Uko freshi.
Unaitwaje?
Mimi naitwa Badman.
Badimani. Wewe pia unapiga kazi ya manamba nini? Juzi kumeonyesha sana mvua kubwa huko mtaani. Kipindi hicho hali ilikuwaje huko?
Ilikuwa ile mbaya.
Hebu sogea King Gates kama unampata poa kabisa, umeona alivyo jamaa. Kama anainama hivi, anasinzia. Unatumia dawa gani na gani?
Mi niko ntozi mwanangu, ile mbaya tena.
Uko ntozi? Kwa mfano hapa kutokea dharura fulani hivi, unaweza enda kwa kasi.
Ndio maana nakwambia niko ntozi ile mbaya.
Unatumia dawa gani na gani?
Ya kuvuta, ya kuvuta.
Gani na gani? Hebu zitaje zote. Bangi nini nini?
Sivuti bangi mimi.
Unapiga nini na nini?
Navuta mzigo. Mzigo ambao ni heroin.
Bezi waga mambongo anavamia anga hizi.
Tena ile mbaya.
Wanapovamia na kupokuja anga kama hizi, hakuna venye ambavyo mnaelewana pengine, kwa sababu naona mko wengi sana hapa hivi.
Kuna wale ambao wanakubali kuchukua hongo na kuna wale ambao wanakataa kuchukua hongo, wanataka washike watu. Sasa wale wakija, wale ambao wachukui hongo, watu wanalaza. Lakini wale wa nini, yaani wale wa kuchukua hongo, watu wanatulia, hawaendi mbio.
Na wewe unatokea wapi pengine?
Mimi hao mimi ama wa polisi
Wewe unatokea wapi? Kwa kwenu wapi kabisa?
kwetu ni huku Bamburi. Kwetu ni huku Bamburi mimi
Bamburi wapi?
hapo Kazandani.
Oh. Haina noma. Chafupozi, njoo mwanangu hapa hivi. Naona kuna gita hapa tena. Sijui gita wewe unafundisha muziki wana nini?
Wajua huku ndo ninakwambia kwenye talent huku. Huku ndo brand ya Chafupozi ilikotoka. Na katika brand ya Chafupozi tuna wasanii, unaona? Tuna watu ambao wana keep security, au sio? Katika hiyo Chafupozi yani gita kama unavyoona gita hivi. Ni watu ambao tunawatoa katika hiyo. Unajua gita inakufanya na kidogo akili na relax. Sasa tunaweka watu katika mziki. Huku kija tunashukuru kama tunamshukuru producer Kailo. Vijana ambao wanataka gita tunampelekea, wanacheza gita kwake. The Beat Killer.
So kuna watu ambao wana talent hapa hivi kidogo. Tuletea hata mmoja bana akaimba bana.
Talent ziko kibao, mimi mwenyewe msanii nakwambia.
Yenyewe nafahamu.
Kama vipi verse yangu nayo moja ambayo yakwambia Bamburi bichi langu na siogopi mtu, na mishe mishe zangu sikukata visu, nafanya dili zangu mimi nipate kitu, alafu nashangaa maniga wanafosi bifu.
Wapigie.
Unafosi bifu na huna kitu. Yo, ukija vibaya na kupiga kitu, nipate na wanangu ninakula vitu, na kama mboga ni majani na la kila kitu. Yani hiyo ni mziki ambao pia unatoka street. Na unajua vitu kutoka ghetto yani mvikali lazima. Hiyo ni mziki nilimba na mwanangu Rada Boy, Rada Man. Tulimba huo mziki wa Kisauni tuliofanya kubwa hapo. Sasa mimi wana keep sana madogo ambao anaweza chora, ambaye anaweza yani kuimba, ambaye anaweza kuact. Mimi akiniona yani huwa anajaribu tupate nafasi tuungane na tufanye kitu kikubwa. Na mpaka saa hii mimi nashukuru sana wako wanangu ambao wako nyuma yangu ambao hawezi kupata area hizi, lakini wako mahali mahali fresh. Bila kumsahau Oshkosh Dallas, bila kumsahau Muta, bila kumsahau Slime YG, au sio? Hao ambao ni wanangu wanani back up sana katika shughuli zangu hizi za art and printing. Yaani katika art and printing. Kwa hivyo mtu yote anayetaka logo yake, si logo ya Chafupozi pekee tunafanya. Vijana tumewatoa tunawaweka, anaweza print logo yoyote yani sahi. Ukiwa na brand yako Captain Nyota, unaweza tupatia brand yako na tukakufanyia kazi, kutusupport kama vijana, watu waache ule uchafu, wawe na mapozi fresh, yani kuwe na style, lifestyle. Ndo hapo sasa tumeleta Chafu Pozi. Ikatoka kwamba ndo tumekuambia CP for life. Yani Chafupozi for life. Sitaacha kwa watu wanangu ghetto na sitaacha kwa morali, tutoke si pia sote kwa pamoja. Yani mwenyewe sijatoka, nahitaji yani sana backup za watu yani watutoe street. Lakini from the ghetto wanavyonikubali na appreciate ile sana yani. Yani brand inang'ara na appreciate. Watu wananunua brand, watu wanavaa brand everywhere inaingia, sio wapi sio wapi Chafupozi unaipata. Kilifi, Malindi, Mtu Makini ni msanii wetu katika music. Tuko na pia Safe Kid katika music hapo. Hao ni wasanii wetu ambao wana perform katika Chafupozi brand.
Hao uliwatoa hapa ama ni vipi?
Hao bado ni vijana walikuwa wa huku huku street, lakini kama sasa Safe Kid tu, yuko Totobadi hapo outfit anauza hapo Totobadi outfit, na Mtu Makini kulingana bado ni mwanafunzi sasa yuko Kilifi anasoma, lakini ni kijana mmoja mzuri sana kwa mziki na tunamshukuru pia yeye kwa kutupush brand yetu, ana ngoma zake ambazo ashazitoa kwa za kuhusu brand.
Walitokea hapa? Oh yeah.
Tuko naye Mtu Makini na bado tuna watu katika Chafupozi kuna watu wengi, kila mtu ana space yake na amepewa ambao anaweza cheza kama yeye role yake yani kama yeye, kila mtu anayo role yake amepewa. Hii bana, mimi nacheza role hii, mimi ni designer. Kunaye bado still mwenzangu tusaidia naye designer ambaye anaitwa Viper Somafia Junior, pia ni bado ni msanii. Pia yuko naye katika lebo ya Chafupozi. Katika lebo ya Chafupozi naambia tuna watu wengi wenye vipaji. Ni ile tunahitaji tu ni backup kutoka nje ziweze kutuonyesha pia sisi tunawakubali vijana. Wako kina Ska wametoka ghetto na wanaimba kuhusu street zao na wanakubalika, si ndio? Sisi pia tunatoa brand kuhusu street letu.
Mnaweza pita pita.
Sisi tunatoa brand kuhusu street yetu na pia sisi tunahitaji pia street yetu itambulike. Kama Bamburi tumebadilisha sasa tunaita BMB City. Tukiangalia Bamburi sasa yani ndo ambao mahali pana hit sana kama club Mint nini Mios the place hizo. Yani Bamburi ndo yani kuko juu. Sasa sisi tukiwa tuko huko afu hatutaki ile juu tuone na kwa si fresh. Ambao sisi pia tunahitaji ile nafasi. Captain Nyota leo amehost bana event yake Chafupozi, wasanii wako wawili nitawapa nafasi wana perform. Pia sisi tunakuwa kidogo tunafurahi na hao watu wanaona kwamba tunaweza. Kuna watu ambao wanaona watu hawawezi, lakini tukiwaonyesha kwamba sisi tunaweza na tunatolewa, kila mtu ametoka ghetto, ametoka mahali ambako ni kubaya na ameinvest mpaka sasa anaweza ishi lifestyle hii fresh. Mitandaoni ukimwona ni hivi hivi, lakini lifestyle ni na sisi sote tunaweza. Sasa kama tunaweza ni tufanye, na pia tunaomba support zenu, mtu support, mambo yawe good.
Sure. Wanawake hapa nimegundua ni kidogo sana. Kwanza nimeona mwanamke mmoja tu sofa hapa hivi. Na maana wale wengi hawatumii mihadarati.
Wanawake wanatumia, lakini unajua mwanamke pia ni aibu sana kubwa kwake kuonekana anatumia mihadarati. Sasa unaweza pata wamejificha ficha kwa mandani ndani, ama mtu anakuja pick and go, anachukua anaenda. Lakini yani wako pia wanawake wengi sana wanatumia mihadarati, ambao mihadarati ni kwamba vijana kama sisi mnavyotuacha. Mimi mwenyewe nikiachwa sana ninapokuwa nafikiria sana, ufikiria nisitumie mihadarati, lakini nikampigia ndugu yangu Muksi, umshukuru sana Muksi. Muksi ni kijana ambaye ni hatumii mihadarati yoyote na ni msanii, na tunamshukuru sana, ndo anatuonyesha advertisement nyingine nzuri. Yani yeye hatumii steam yoyote, any kind of sisi cigarette, yani hata kama ni kitu ambacho kinageuza mind yote hatumii. Yani na tumeona mfano anaweza fanya kazi zake, anaweza andika mziki bila kutumia steam. Pia sisi tukaona tunaweza kupitia mwenzetu ambaye tunamuona na generation yetu.
Maybe tukimalizia tutajie tu changamoto ambazo nahisi ni kubwa sana ambazo washikaji hapa wanapitia wakiwa base hapa.
Changamoto za hizi bezi unajua mahali kama huko kuja kubalika. Changamoto za huku afu hakuna ati mtu labda maybe utasema ati ata control ile ya control mpaka lakini tunamshukuru pia yuko mzee mmoja ambaye mimi babangu kabisa wa kunizaa, ambaye anaitwa Karanja. Tunamshukuru sana yeye pia anadumisha security sana Bamburi, ambayo hivi unavyoona unajua ni ngumu, lakini mtu anaweza akaibiwa na sisi tukafanya bidii mpaka akarudishiwa kitu. Unajua hiyo kitu ni ngumu, mumfuate mtu mumsaidize ambaye ameiba bana, inaenda hivi na hivi na hivi na hivi mpaka kitu karudi na kitu karudishwa bila labda hivi hata hivi, na ukapata kitu chako kama sahi. Unajua huyu mtu ambaye ana keep security sana, na tunamshukuru sana kwa upande wa security. Yani amedumisha security huyo mzee yani sana tu yani. Na mpaka sisi anatupa backup yake kwa upande wake na kwa upande wa polisi wote. Changamoto yani ikija kama hivi mtu ameiba tunaweza fuatwa kama mimi Chafupozi, kuna changamoto bana, mtu ameiba tunampataje huyu mtu? Nikawaambia bana huyu mtu bana changamoto yake ni hivi na hivi na hivi, tunampata, na kama kitu amechukua anaweza karudisha, na tukawa free sote, tukawa katika lifestyle poa na tukawa na amani. Hizo ndo changamoto yani tunapata. Unajua vijana wanapagawa lazima. Kulingana kama mtu ana kitu unajua hawezi fikiria kitu kingine kizuri. Lakini mimi huwaambia bana, tulia, naweza kupeleka pale leo na oda ya t-shirt 200 za matanga, maybe za harusi. Tulia, nitakupa hata kama 300 hii utanisaidia tu kupaka rangi, wewe nikupaka rangi ama wewe nikupiga blow dry katika ma t-shirt, ama wewe nikuziweka kwenda zikakauke ukazianike anike, ukitoka hapo na 500 yako na 300 inakuwa ni kitu poa. Lakini sometimes pia business unajua inakwenda down. Si unajua si kila siku watu watakuja na oda za ma t-shirt. Sasa inapokuwa kuna oda za ma t-shirt pia sisi tunasumbuka ile sana. Lakini tunashukuru hivyo hivyo.
Sure. Anyways, kutoka kwa hii base pengine kuna baadhi ya watu ambao wamekuapproach mwenyewe moja kwa moja ikisema kwamba mimi nataka kuacha, nataka unitafutie njia niweze kuacha, pengine kama ni kunipeleka rehab, vitu kama hivyo, ama inakuwaje?
Ndio wengi sana na nishashughulikia wengi sana kuwapeleka rehab. Namba za rehab mimi uzuri waga na watu wa rehab, sababu mimi ni mzaliwa huku na yani vitu hivi nimekulia hapa na vimeviona vingi sana. Sasa watu wa rehab wengi niko na namba zao na tunajuana wengi sana. Na yani hata nikiona mtu ni mgonjwa mimi mwenye kiimani yangu kulingana na mimi babangu mwenyewe aliathirika na madawa ya kulevya. Sasa siwezi kubali yani ile kama, lakini yani ukiwa kuna watu wanaathirika lakini huwezi jua yani huyu anavuta. Sasa siwezi kubali nikiona mtu hadi amekuwa paka ile yuko down sana, ndio ile najibidiisha pia mimi niweze kufanya kitu niweze kuwasaidia hao ndugu zangu.
Kuna wenye pengine ushawashughulikia ukawanasua kutokana na hali hii, pengine ambao ushawapeleka rehab, na unitajie in terms of numbers yani.
Ndio wako kama watu watano hivi ambao nishawapeleka rehab, ndio nikatoa lebo ambayo inaitwa Smind. Kuna lebo moja nilitoa hiyo inaandikwa Smind. Hiyo lebo niliwatolea sababu nilipopeleka watu rehab wengi nilikuwa nawaambia ni wasiwe na ile kwamba hawatarudi katika life poa. Hii ni life na kila mtu anapitia changamoto, na kama vipi wao pia watarudi kuwa kama kawaida. Hiyo ndio kitu tunawapa congrats kwamba wao pia wanaweza kuwa vizuri, naweza chukua sometimes kama naenda studio nikaenda nao studio, mtu nikakaa naye labda ni msanii mzuri, lakini ni ile tu katika life ameteleza. Nikaenda naye studio tukakaa studio. Lakini kuna wengine pia na washani let down na wachukua mara sometimes mtu anarudi pale pale anaanza kusmoke, unaona. Sasa ili pia nalo ni janga lingine, yaani hatujui tunaweza liepuka vipi, lakini mimi naona kitu ni ile tu kwa congrats na kuwachukua na kuweka kama binadamu, yani wengine kama watu tu.
Sawa bana, maybe kama una cha mwisho cha kuongea na washabiki ambao wanaangalia, lakini pia muda wote sisi tutakuwa tunatia timu kupiga story na washikaji hapa.
Mi cha kuongea tu ningeomba mtu support na brand itembee everywhere, mtu anapoona Chafupozi for life anajua Chafupozi kwenye imetokea, na tu big up sana katika brand zetu, na anyone who anataka kuprintiwa t-shirt anaweza tu follow tukamprintia t-shirt, na mtu yote ambaye anaweza omba collab na sisi shooting videos ma site naona mtayaona, anaweza pata site zake pia tukashoot naye video anytime, yani you are feel free.
Chafupozi for life.
Yani unaweza kuja kama tour, pia unaweza kuja ni kutembelea, uko na project na sisi, any project sisi tunaweka katika ramani zetu, so you are welcome anybody.
Sure.
Thank you so much.
Bwana, shukrani sana kwa kutegea kutokea dakika ya kwanza mpaka sasa hivi tumetamatisha nikiwa na mwanangu Chafupozi for Life ambaye ni CEO kabisa. Base ndo hii, umeona washikaji wakiongeongea hivi ni vipi ambavyo waliingia sehemu hizi, lakini pia mihadarati ambao wanatumia. Wapo wengine ambao wanataka kuacha, lakini pia hali inakuwaga ni ngumu, ndio maana tuko na Sehemu ambazo ni za rehab, vitu kama hivyo, washikaji wanasaidika. Anyways, ili kupata mastori kibao kuhusiana na issue kama hizi, endelea kutegea. This is Captain Nyota TV na nimekuwa na wanangu wa nguvu behind the cameras, anaitwa King Gates, lakini pia mpiga picha wa pili anaitwa Heartbeat Photography. Pia Mux behind the cameras, majamaa wamewakilisha kina Athumani pia wako behind pale hivi kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kabisa. Mimi naitwa Captain Nyota, hainaga vanga. Bye bye for now.